La Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mtuhumiwa Malco Daud Zagamba, miaka 32, mkazi wa Mbweni, kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo aliwatapeli wananchi watano kwa kujipatia fedha kiasi cha shilingi 600,000. Mtuhumiwa huyo kwa nyakati tofauti amewatapeli wananchi kwa kujifanya yeye ni mtumishi wa umma na kwamba atawasaidia kuwapatia ajira za vikosi maalum vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa kutumia mbinu hiyo, mtuhumiwa alijipatia shilingi milioni 4,600,000 kutoka kwa wananchi wanne wakazi wa Zanzibar. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 huko maeneo ya Maisara, mtuhumiwa huyo alimtapeli mwananchi fedha kiasi cha shilingi milioni 1,400,000 akidai yeye ni mtumishi wa ofisi za usalama wa taifa na kwamba angeweza kumpatia ajira katika idara hiyo, wakati akijua kwamba yeye si mtumishi na kufanya hivyo ni kosa. Ndugu waandishi wa habari, mtuhumiwa huyu amefanya matukio ya utapeli kwa muda mrefu akitumia mbinu ya kuwa karibu na ofisi za serikali ili kuaminisha anawatapeli kwani mtumishi wa taasisi hizo, anapofanikisha utapeli huo kutoweka. Na amekuwa akiwaleta watu wengine mpaka hapa kituo cha polisi Madema akiwaaminisha kwamba yeye ni askari, lakini kumbe si askari, ili kuhakikisha tu kwamba anafanikisha malengo yake hayo. Hivyo nitoe wito kwa wananchi katika kipindi hichi ambacho jeshi la polisi liko katika mchakato wa kufanya usaili kwa vijana walioomba ajira za jeshi la polisi. Niwatake wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya matapeli hao ambao wanatumia fursa hiyo ili kujipatia kipato kwa njia isiyo halali.